Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano, siku ambayo kama ilivyoada kwenye awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo tutakuwa tunajadili masuala ya sheria na tunazungumzia swala la risasi za polisi ambazo zinawaua au kuwajeruhi wananchi kimakosa. Je, ni hatua gani ambazo unapaswa kuchukua iwapo unajipata katika hali hiyo ama mpendwa wako anajipata katika hali hiyo? Hapa studioni tutakuwa naye wakili George Kithi. Na mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi ikiwemo taarifa kuhusiana na mauaji katika kaunti ya Mombasa ya kijana mmoja aliyeuawa miezi miwili iliyopita katika hoteli moja mjini humo. Ni taarifa ya upekuzi ya mwanahabari wetu mpekuzi Mohamed Ali, tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza tupate kamusi ya leo. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukujuza. Hofu ya kuzuka maradhi ya kipindupindu imetanda katika shule ya upili ya wavulana ya Narok baada ya zaidi ya wanafunzi 40 kufikishwa hospitalini wakiwa na dalili za kutapika na kuendesha. Baadhi ya wanafunzi walilalamikia kuumwa na tumbo. Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo amefutilia mbali madai kuwa huenda wamekula chakula kichafu. Matabibu wangali wanachunguza ugonjwa huo. Wanafunzi 814, walimu na wafanyikazi 200 wa shule hiyo wamepokea dawa za kuangamiza viini vya kipindupindu. Maafisa wa afya pia wanachunguza hali ya usafi wa maji yanayotumika shuleni humo. Karibu tena. Waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amesisitiza kauli ya Kenya kuhusu kufungwa kwa kambi za wakimbizi na kuwarejesha wakimbizi wa Somalia katika eneo la kaskazini mwa nchi. Waziri Nkaissery ametaja tena kuathirika kwa usalama wa nchi kutokana na kuwepo kwa magaidi wanaojificha haswa katika kambi ya Dadaab. Nkaissery aidha alizungumzia jinsi Kenya imejukumika kupita kiasi katika kuwashughulikia ama kushughulikia idadi kubwa ya wakimbizi hata zaidi ya wale wanaostiriwa na mataifa ya Uropa.
Licha ya serikali kuombwa na shirika la wakimbizi duniani UNHCR, wizara husika imesimama kidete kuwa wakati umewadia kuwashinikiza wakimbizi kufunganya virago na kuondoka. Walengwa ni wale wakimbizi wa Dadaab ambao wameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 25 sasa.
This decision has been made by government reflecting the fact that the camps have become hosting ground for Al-Shabaab, as well as centers of smuggling and contraband trade, beside being enablers of illicit weapon proliferation.
So I don't know why this time when terrorist issues, it's at the highest level, the government is blaming on the refugees who are themselves more vulnerable to the Al-Shabaab or the terrorist group.
Ni msimamo unaopigwa chapa na baadhi ya wanakamati ya bunge kuhusu usalama, huku wengine wakipinga mpango huo wakisema ni kinyume cha mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi.
Ikiwa wanaendelea kuishi hapa, wanaishi kwenye kambi, kazi yao ni kukula tu na kulala. Hakuna ile kazi ambayo wanafanya kule kwenye kambi. Na wakiweza kurudi kwao kule, kwa sababu wengi pia wameshaelimishwa hapa, wamesoma vizuri, wanaweza rudi kule kwao wakajenga uchumi ya ile nchi yao, kwa sababu wakiwa refugees hapa hawezi kubali kufanya kazi hapa hivi.
This tripartite agreement has proved to be very slow and not really Not efficient as it was anticipated to be.
And I think the government should rethink its position and think about how to strengthen the security and the intelligence.
Kilichosalia sasa ni jopo kufanya uchunguzi kabla ya tarehe 31 mwezi Mei ili safari ya kuwarejesha wakimbizi walioko katika kambi ya Dadaab kuanza rasmi. Kwa wakimbizi, jinsi hali ilivyo sasa ni funganya funganya virago kwa maisha upya katika eneo ambalo jeshi la Kenya lipo kujaribu kuleta amani licha ya zaidi ya miaka 25 ya kukosa amani. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, sasa tuingie uwanjani. Kenya ilikosa nafasi ya moja kwa moja kushiriki mashindano ya Olimpiki katika volleyball ya wanawake ilipolazwa kwenye nusu fainali ya michuano ya mchujo barani Afrika na Misri, lakini bado wanayo fursa ya kufuzu endapo watashinda michuano ya mchujo duniani. Kikosi cha Malkia Striker kiliingia mazoezini mapema wiki hii kujiandaa kwa michuano hiyo itakayoandaliwa katika nchi ya Puerto Rico.
Timu ya taifa ya volleyball ya kinadada almaarufu Malkia Strikers inajipiga msasa ikijiandaa kwa michuano ya mchujo itakayoandaliwa Puerto Rico baadaye mwezi huu kutafuta nafasi ya kufuzu kwa Olimpiki. Kikosi hicho kilichosheheni wachezaji walio na uzoefu kimekuwa kambini tangu mwanzoni mwa wiki hii.
So far, so good. I believe the players are doing very well. We have confidence because since we came back from Tunisia for the club championship, the players have responded very well to training and they are showing the courage and the determination to want to qualify for the Olympics.
Katika michuano hiyo, Malkia Strikers watapambana na wenyeji Puerto Rico, Colombia na Algeria, ambapo timu moja pekee ndiyo itakayofuzu kuingia Olimpiki.
We are training well, we thank God. But what we should expect is that we are training hard and we expect that when we go there, we also perform well.
Baada ya hapo, mabingwa hao mara 9 barani Afrika wataelekea Argentina kwa mashindano ya msururu wa Grand Prix ya kundi la pili.
Kile tutaahidi Wakenya kuwa ni ushindi, tutashinda na tutaleta kikombe nyumbani.
Kikosi hicho kinatarajiwa kuondoka nchini wiki ijayo.
Baada ya kukosa nafasi ya moja kwa moja kushiriki michuano ya Olimpiki katika michuano ya mchujo barani Afrika iliyoandaliwa mwezi Februari nchini Cameroon, Malkia Strikers hivi sasa wana kibarua kigumu, kwani itabidi wang'ang'ane na Algeria, Puerto Rico na Colombia ili kujaza nafasi moja iliyosalia. Abul Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Huku michezo ya Olimpiki ya mji wa Rio yakiwadia, Kenya tayari imekitaja kikosi thabiti cha wanariadha 6 kushiriki mbio za marathon nchini Uganda. Hata hivyo, matarajio ya taji la Olimpiki ni jukumu la Stephen Kiprotich ambaye ni bingwa mtetezi wa mbio za marathon. Naam, tutapata taarifa hiyo baadaye, lakini kwenye taarifa nyingine, shirikisho la riadha nchini likishirikiana na Wizara ya Elimu limetoa mafunzo ya riadha kwa vijana kati ya umri wa miaka 5 hadi 14 kuadhimisha siku ya riadha duniani. Shughuli hiyo ilitekelezwa katika uwanja wa Nyayo ikiwaleta pamoja wanafunzi zaidi ya 100 kutoka shule tofauti hapa Nairobi walioshiriki katika mashindano mbalimbali ya ndani ya uwanja. Rais wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei amesema kuwa mpango huo utaenezwa katika kila kaunti na shule ili kusaidia katika kukuza talanta za riadha humu nchini. Naam, sasa kwa taarifa ambayo itakuwa msingi wa mahojiano yetu kwenye Kurunzi ya leo, jamaa mmoja katika kaunti ya Nyeri analilia haki baada ya kupigwa risasi na polisi kimakosa miaka 9 iliyopita. John Kairia Mwangi alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili alipokumbwa na kisirani hicho na hadi sasa hana uwezo wa kujifanyia chochote. Wazazi wake wamekuwa wakitafuta njia za kuwashinikiza polisi kuwajibika bila mafanikio. Carol Nderi ana maelezo kamili.
Tukio moja lililobadilisha mkondo wa maisha ya John Kairia Mwangi daima litasalia mawazoni mwake. Kovu za risasi kutoka mtutu wa bunduki za polisi wa kituo cha polisi cha Karatina zikimkumbusha maafa aliyompata akiwa na umri wa miaka 17. Wakati huo alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Siku hiyo alikuwa ametii wito wa mamaye wa kufika dukani, asijue kwa dakika chache baadaye maisha yake yangebadilika kabisa.
Nilisuguka hivi nikatokezea pale kwenda kuangalia ni nini inaendelea.
Sasa mwenye alikuwa na command ndiye alisema shoot him. Sasa wakaanza kunishoot marisasi.
Inadaiwa kuwa polisi hao walikuwa wakimkimbiza mwizi mmoja aliyetoroka. Njiani wakakutana na Kairia. Walianza kummiminia risasi bila kuthibitisha iwapo alikuwa ndiye waliyekuwa wakimfukuza.
Nilipigwa risasi tano, tatu kwa mkono, moja kwa mguu wa right na ingine kwa mguu wa left. Wakinishoot, tulikuwa tumetoka midterm na nilikuwa na t-shirt ya athletics ya Kiamwangi Secondary ilikuwa ya red.
Jirani wao aliyekuwa shambani aligutuka aliposikia milio ya risasi na mara moja akafika katika eneo.
Kamlalia nikawaambia, mnafanya nini? Huyu ni nani? Huyu si mwizi. Makasema ni mwizi wanatafuta. Nikasema huyu si mwizi, hata ni mtoto wa mapacha anasoma Kiamwangi. Huyu ni mtoto wa shule, ameiba wapi? Hebu tuambieni. Hapana, nikamlalia nikawaambia niueni hata mimi sasa nikufe.
Juu nilikuwa nimemwaga damu sana, mimi nilijisikia tu nikiwa kwa ward.
Barua hii inaashiria pandashuka ambazo Kairia amepitia tangu siku hiyo alipochungulia mauti tarehe 2 Machi mwaka 2007. Haamini kuwa alinusurika kifo baada ya mwili wake kupokea risasi 5.
Serikali ilipojua ati ilikuwa mistaken identity, juu sasa askari walikuwa wanajua mimi nilikuwa mwanafunzi wa shule. Sasa serikali haikuchukua hatua yoyote.
Alilazwa hospitalini kwa siku 74. Wazazi wake walijaribu kumtafutia haki, lakini jitihada zao kufikia sasa hazijafua dafu. Majeraha ya risasi yalimdhoofisha Kairia mwili kiasi cha kutoweza kufanya kazi yoyote.
OCS akaniambia niandike barua ndio ipelekwe kwa Attorney General kwa sababu hiyo ni kitu ya serikali. Nikaandika barua na nikatuma hiyo barua. Lakini wakati nilipokuwa ninaenda huko, nilikuwa naambiwa kuja kesho, kuja kesho, mpaka miaka ikamalizika, nikawachana na hiyo mambo.
Huyo Kairia alikuwa anafanya vizuri kwa shule. Na tulikuwa tunaona yeye ndiye pengine atatusaidia kwa vile alikuwa anafanya vizuri.
Kairia analazimika kumtegemea kakae pacha Francis Mathenge Mwangi kwa hali na mali.
Kama ni kumwoshea manguo siwezi pata kazi mbali, lazima nikuwe karibu na yeye juu kuna mara huwaga anaumia.
Familia inalilia haki ikisema kuwa hadi wa leo hakuna polisi amewahi kukamatwa licha ya kumdhulumu kijana huyo aliyekuwa mwerevu sana shuleni. Na wanauliza ni nani atakayemnusuru kijana John Kairia Mwangi? Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.
Naam, taarifa hiyo ni mojawapo ya taarifa ambazo zinakuwa kama msingi wa mahojiano yetu hii leo kwenye Kurunzi ya leo. Je, kuna muda ambao unapaswa kungoja kabla ya kushtaki swala kama hilo na utamshtaki nani? Basi hapa studioni tuko naye wakili George Kithi ambaye atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na sheria hiyo, na pia tutakuwa tuna sauti ya mtandao katika muda usiokuwa mrefu. Nambari yetu ya rafa ni 22155. Kama una swali kuhusiana na mada yetu ya Kurunzi ya leo, basi wasiliana nasi kupitia nambari hiyo. Tuendelee basi kwenye KTN News.